Kwa siri kubwa ya kuweza kufanikiwa kwenye hizo lebo au ukija kwa mimi nikusikilize, lazima uwe na ngoma si chini ya 50, 40 au 30. Katika 30 hizo lazima uwe na ngoma 20 au 10 ambazo yote ikichaguliwa kutoka inakuwa hit. Wewe ndo msanii ambaye unaweza kuwa na sifa za kwenye sasa hivi kwenye game na ukafanya vizuri. Kwa hiyo msingi wa kwanza wa msanii ni stock, lazima uwe na ngoma mingi. Na leo vizuri. Leo hii mimi nitakwambia, nitakupa story moja. Ngoma yetu ya kwanza wakati hapa na kakaangu Harmonize Konde. Kwanza namshukuru kwa sababu ni mtu ambaye tumekuwa tunasapotiana mara kwa mara, tunafanya vitu vingi. Nafurahi kwamba nimekuwa na ushirikiano naye mzuri. Wakati naenda na ngoma yangu ya kwanza tunafanya Naogopa, ambayo ni noma mpaka sasa hivi.
Kweli.
Okay, pamoja na mimi nilikuwa tayari na nafasi yangu kama Marioo. Na nilikuwa naandaa album, nilimwendea na ngoma kama 30 ya Harmonize. Ukimuuliza atakwambia nilimwendea na mawe kama 30 hivi. Naelewa vizuri, nikampigia mawe. Yaani nilimpigia mawe mpaka kabisa, yani namuona kabisa huyu mtu yuko confused, yani kachanganyikiwa, hajui nini afanye. Yaani hajui ngoma gani achague itakuwa bora. Lakini kwa sababu Konde ni mtu ambaye anaishi, yani yeye mwenyewe ni muziki, anaishi ndani ya muziki. Akakaa akachagua ngoma kama tano, kwa sababu mimi nipatie hizi ngoma tano natulia nazo nazisikiliza, zote zilikuwa kali. Kwa sababu hizi zinanichanganya. Nikipata ngoma ambayo nafikiri naweza nikaingia, nitakwambia nitarekodi hata nyimbo mbili au tatu, chague moja. Kwa hiyo baada ya kukaa alichukua kama wiki mbili hivi kufikiria kuandika ile verse ya Naogopa. Akaandika, akanitumia, akasema bwana, mimi naona sasa hivi twende na hii. Na naelewa. Kwa hiyo hiyo ni mimi tu Marioo ambaye tayari na nafasi yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Kwa hivyo kwa kijana
Sasa kuna swali ambalo pengine naweza nikatoka hapo kwenye nani? Sikosei, kama sikosei, mwezi wa 5 tarehe 3 ndio birthday ya Amara.
Yeah.
Kwanza kwa kujua hilo tu natakiwa hata nipewe kazawadi. Namba nani anaandika?
Kwa kujua hilo tu sasa hivi unachukua 50.
Haya, wewe andika namba yangu ya kibiashara hiyo napokea.
Watu wengi watachukua namba yako kaka.
Haya, hii ya biashara ndio maana nimesema biashara ya kwangu una.
Ya biashara, nitumie 50 kwanza
Namba yangu